صلى عليك الله ما لفظ الورى، ما لفظ الورى حرفا من الأذكار والقرآن.
Ndugu zangu, na jambo moja nitakueleza kwamba siku hii ya leo tuna jambo hili muhimu sana kwetu, si kwa mkoa tu, lakini kitaifa. Ni kumshukuru sana kwanza Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa rais ambaye tutakwenda kumwombea, mama yetu mpendwa tunayempenda sana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni kiongozi wetu mkuu, ni shujaa mwanamke ambaye amepewa uongozi katika nchi yetu. Kwa hiyo makusudi yake makubwa ni kwamba sisi kama viongozi wa dini tumetambua uongozi wake, tunauona mama yetu anafanya kazi, kwa sababu kipindi alichoingia ilikuwa ni kigumu kibinadamu, kwa maana hakujiandaa kama alivyojieleza mara kadhaa yeye mwenyewe, lakini Mungu alimwandaa kwamba atasimama mwanamke wa kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu na hata kuwepo kwa Tanzania, kwamba atakuwa mwanamke shujaa ambaye atasimamia Tanzania, na tunaiona kazi yake anaifanya. Ndio maana sisi viongozi wa dini tukakaa tukaona kwamba tukae tupate siku kama ya leo, tuseme asante Mungu, lakini tumuombee mama yetu katika kazi anayoifanya. Na pia tunampongeza sana rais wetu pendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutunukiwa tuzo maalum kwa kiongozi bora miongoni mwa viongozi bora 100 duniani. Ameondoa ile imani potofu ambayo imejengeka miaka mingi kwa watu kwamba mwanamke hawezi. Kupitia rais wetu sisi tumeona kwamba ameprove na ameonyesha kwamba wanawake wanaweza. Wanawake wanaweza.
Kwa nafasi hii ni muhimu kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameijalia nchi yetu kuendelea nayo kwa mafanikio na ustawi wa watu wake. Jambo hili ni muhimu kumshukuru sana rais ambaye anaendelea baada ya wengine wote waliotangulia, na sasa awamu hii ya sita, zidi kumlinda, kumtunza, kumuongoza, kumjalia. Biblia inasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwa Mungu, yeye atai kama vile mifereji huigeuza popote apendapo. Na sisi ombi letu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote viongozi walio chini yake, Mungu atawale maisha yao, awasimamie, awajalie, neema izidi kwa juu yao, ili taifa lizidi kustawi na kuendelea.
Kwa hakika leo hii ni siku tukufu kuwa tumekutana hapa watu wa dini mbalimbali kwa ajili ya kongamano hili. Allah anatuambia kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Maana ya aya hii ni kuwa Allah ametuumbia yaliyoko duniani ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, ni kwa ajili yetu wanadamu. Baada ya kutuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia neema mbalimbali, na katika neema hizo ni kujaliwa tuko wanawake na wanaume, na sote tumetokana na baba mmoja na mama mmoja. Baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Sisi wa Tanzania Tutokao mikoa mbalimbali, wenye imani mbalimbali tofauti tofauti, tushirikiane, tusaidiane, tuhurumiane, tujenge nchi yetu. Viongozi wetu wakuu wa nchi wanafanya kazi nzuri kututafutia maendeleo.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa viongozi ambao siku zote wamekuwa wakijenga mazingira ya amani na utulivu katika nchi yetu. Mwaka huu tumeshuhudia hakuna mtoto aliyekosa nafasi ya kwenda kuingia shule, amefaulu akakosa nafasi kwa sababu tu yale yaliyofanywa na Mama Samia na yakatekelezwa na wasaidizi wake wakiwemo mawaziri, wakiwemo wakuu wa mikoa. Tulimshuhudia mkuu wetu wa mkoa hapa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera akichakalika huku na kule, madarasa yamejengwa nchi nzima. Hiyo yote ni kazi nzuri, hiyo yote ni kutokana na ile hali ya kufanya ibada ya kumshukuru Mungu. Hivyo Mama Samia ameyafanya hayo. Tumeshuhudia vituo vya afya vinajengwa katika sehemu tofauti, tunashuhudia maendeleo ya kiuchumi, maendeleo hata katika nyanja za utalii. Amejitolea yeye mwenyewe kwa nafsi yake kuendea kutangaza utalii na matokeo yake yameshaanza kuonekana. Nchi yetu leo hii imekuwa kimbilio la watalii wengi kuja kwetu. Hiyo yote inaonekana namna gani? Mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu katupa neema na baraka kwa kutuletea.
Wajibu wa kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali. Na mada hii imejengwa katika misingi ya neno la Mungu. Mtume Paulo anasema Wakolosai wa kwanza mstari wa 9 inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hekima ya Mungu na ufahamu wa Mungu. Tangu siku ile tuliposikia Mama Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yake, ili ajazwe hekima na maarifa na ufahamu wa rohoni kutoka juu mbinguni. Mwenendo kama ulivyo wajibu wenu kama Bwana ikimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo tunamwombea rais ili azidi kubaki katika maarifa na ufahamu na hekima ya Mungu.
Mola wetu mlezi anatufahamisha ya kuwa, kumbukeni ya kuwa pale Ibrahim aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji wangu huu uwe ni mji wa amani. Jambo la kwanza kabisa ambalo Nabii Ibrahim alayhi salam aliliombea taifa lake ni amani kwanza, kisha uwaruzuku kutokana na matunda mbalimbali, riziki mbalimbali, miongoni mwao, miongoni mwa wale waliokuamini wewe na kuamini siku ya mwisho. Kila mwenye imani anapaswa aliombee taifa lake amani kwanza, kisha riziki tele na baraka mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Maana yake pasipo na amani hakuna faida juu ya riziki. Na mimi leo ninaungana na Watanzania wote kuliombea taifa hili amani, utulivu na mshikamano na umoja wa kitaifa. Semeni amin. Kisha naliombea taifa hili Mwenyezi Mungu aliteremshie riziki na baraka tele kutoka kwake. Semeni amin. Na Uislamu unasema anayevunja amani, sikiliza Mtanzania, Mtume Muhammad anasema hayuko pamoja nami na siku ya mwisho hatokuwa pamoja nami. Nani? Atakayemtishia ndugu yake amani. Hayuko pamoja nami atakayechukua silaha akamtishia mwenzake. Kwa hivyo sote tunapaswa kulinda na kuhubiri na kulingania amani, utulivu, mshikamano katika taifa hili ambalo Limebarikiwa sana katika mataifa ya dunia. Huenda baadhi ya Waislamu wakaona oho, mashehe na maaskofu pamoja, hawa mashehe mbona hawaeleweki hao? Ni uchache wa elimu katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Hatujakutana hapa kuunda dini mseto. Uislamu haukubali hilo, kila mmoja na dini yake. Tumekutana hapa kuungana kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Hili kalifanya Mtume Muhammad mwaka 590 AD. Mtume Muhammad alilifanya alipoungana na watu wake wa Makka kwa ajili ya maslahi ya taifa lake akiwa ana miaka 20. Alipopewa utume akiwa ana miaka 40, akasema japo nimekwisha kuwa mtume, wakiniita tena kwa maslahi ya taifa langu nitakwenda kushirikiana nao. Hii salamu ziende kwa Waislamu wenzangu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine inawezekana wasielewe kwa nini leo tumekutana.
Tanzania ni yetu. Faida ya kushikamana na viongozi katika kuitangaza nchi yetu ndani na nje ya nchi, katika kuleta mabadiliko au mageuzi ya kiuchumi katika nchi yoyote, ni lazima kuwepo umuhimu wa viongozi kushikamana. Unaona hawa wazungu wote wanapokuja hapa kwenye nchi yetu, huwa wanakuja wanaiwakilisha nchi yao, wanakuwa na mikakati ya nchi yao na kuisaidia nchi yao, na wanatengeneza mambo yote kwa maslahi ya nchi yao. Sasa sisi kama viongozi wa dini pia tuna nafasi ya kuisemea Tanzania kwa kuleta muunganiko wa umoja, kwa sababu pasipokuwa na umoja, pasipokuwa na mshikamano, basi nchi yetu haiwezi kuona matunda ya amani tunayoyasema. Mbegu yoyote au ukitaka kuona msitu, msitu wowote umefichwa ndani ya mbegu. Mshikamano na umoja ni mbegu iliyo hai inayoweza ikaleta mabadiliko makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Yuko kiongozi wetu. Nchi yoyote lazima tuone hazina iliyoko ndani ya nchi. Tumemwona mama yetu Jemedari. Mama ametuonyesha viongozi wa dini kwamba sasa hivi ameingia akaona tuna vivutio, akabuni kitu kinaitwa Royal Tour. Na ile Royal Tour ni mbegu iliyo hai inayoonyesha hazina za Watanzania ambazo Mungu ametubarikia kuwa nazo. Nani watamsaidia rais kuyazungumzia hayo nje ya nchi? Ni sisi viongozi wa dini. Lakini unaweza ukakuta katika mambo yote mema kuna watu wanaitwa waua maono, na wengine wanaweza kuwa viongozi, ndio wakawa viongozi, lakini wako kule nje wanaponda kitu cha kwao. Mimi sijawahi kuona mzungu anaponda kitu cha kwao, hata kama wanakosea kule, sijawahi kuona mzungu anakosea. Na tena wako tayari kudefend kwa namna yoyote ili mambo yao yaende vizuri. Lakini sisi wa Tanzania, mtu anaweza akasema kule, anasema Rais Samia hivi na hivi. Leo nataka niseme sisi ndio tunaisemea Tanzania nje ya nchi.
Uongozi ambao tunao sasa wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, historia imejirudia. Huo utata ambao mwalimu amesema kwamba watu wanadhani Samia hajachaguliwa, hajapigiwa kura. Hata ingekuwa hivyo, viongozi wote katika Biblia, wote wale wakubwa ambao Mungu aliwatumia kwa mambo makubwa hawakupigiwa kura. Moses, Musa, Wayahudi wenzake walimkataa kwa kiongozi. Ukisoma kitabu cha Kutoka na vingine vyote, walimkataa. Akaenda Midian, alikaa Midian miaka 40.
Alipoambiwa na Mungu, rudi Misri kaongoze ndugu zako, Musa alikataa. Na hiyo sifa Samia Suluhu Hassan anayo. Ukisikia hotuba zake, hata makamu wa rais hakukimbilia, alisita kuwa makamu wa rais. Ukisikia hotuba zake, ni baada ya chama chao kumsihi sana ndio akakubali. Ni ile ya Yeremia, Samia sifa hiyo anayo. Yeremia alikataa wito, wakati Mungu anamtaka Yeremia awe nabii, akaambia Mungu, mimi siwezi, bado mtoto. Na yule Samia angejibu, mimi mwanamke siwezi. Musa akaambiwa nenda Misri kwa Farao, na sasa mimi siwezi, sijui kuzungumza. Hiyo sifa Samia anayo. Lakini pia Samia kwa kutokimbilia urais amekizi vigezo vya kuwa kiongozi wetu ambavyo Kambarage alitoa mwaka 95. Mwalimu akiwa Mbeya hapa 95 kwenye Mai Mosi alisema ukimwona mtu anapenda sana urais ni kumkwepa kama ukoma, hafai. Kwa kuwa uongozi wa nchi ni mgogoro, ni mzigo. Kwa hivyo vigezo vya Kambarage Samia anavyo, hakukimbilia hata umakamu, zaidi sana urais wa nchi. Sasa viongozi kama Samia Suluhu Hassan kwao unampata Daudi mfalme. Mfalme Daudi alikuwa ni kiongozi, uongozi ulikuwa ndani yake. Baba yake mzazi hakujua Daudi ni kiongozi, alimkataa hadharani, aliwekwa kuchunga ng'ombe, kwamba huyu hawezi kuwa kiongozi wa nchi. Kwa kumalizia, mimi nilibahatika kuongea na John Magufuli, akasema hata yeye hakufikiria kuwa rais wa nchi hii. Alichukua fomu, alikuwa anadipu tu. Akaniambia, John, nakupa siri ambayo unajua wewe na mke wangu tu. Nilipolala usiku nikaonyesha kiti cha ufalme kimekaa. Sauti ikasema kaa pale. Nilikataa, nikalazimishwa. Ukienda kwa Kambarage Nyerere, Mwalimu alikuja Dar es Salaam kama mwanachama tu aliyevaa kaptula. Hakutegemea kuwa mwenyekiti wa chama kile cha ukombozi cha kwanza, hakutegemea. Mbele ya wazee wale kina, ilikuwaje Nyerere akapata uongozi ndani ya chama kile cha ukombozi? Ametoka bara, na katika kile chama chao hawakuangalia udini, maana Waislamu walikuwa wengi, yeye alikuwa Mkristo Katoliki. Ilikuwaje Mwalimu alipata cheo kile cha mwenyekiti? Lakini alifanya vizuri, akaacha alama duniani Kambarage ya kujenga umoja na mshikamano wa Afrika. Kwa Samia Suluhu Hassan ana sifa hizo. Mwaka wakati Jakaya anamaliza mwenyekiti wa chama, sherehe yake ya mwisho wakiwa Singida, Samia Suluhu Hassan alikuwa pale kama mgeni rasmi, lakini mwenyekiti, makamu wa rais. Mwisho wa sherehe Jakaya alimwita Samia Suluhu Hassan makamu wa rais. Wewe njoo. Samia akasimama akaja. Jakaya akampa mkono. Mimi moyo wangu ulishtuka, nilikuwa naangalia TV. Usiku saa 8 nikampigia simu Jakaya. Kwa neema ya Mungu akapokea. Nikamwambia, mheshimiwa, ule mkono umempa Samia, ningekuwa kwetu ningesema mwachie upako wa kifalme. Ule mkono haukuwa kawaida. Akasema mbona nampa mkono? Sasa ule mkono una jambo. Sasa haina maana kwamba Samia Suluhu Hassan anafurahia kifo cha Magufuli. Ni ramani ya Mungu. Mungu alijua kwamba John ataishi miaka hii, ataondoka. Nani ataongoza nchi hii? Akatazama mioyo ya Watanzania wote ilikuwa umedorora. Ilikuwa magari yote kuendesha Jumapili mwisho saa 8. RPC atakuwa anasoma vitabu vyao. Askari ambaye kapaki gari nyumbani. Yanatembea magari malori tu na mabasi ndio yanatembea. Lakini taksi saluni kwamba miaka ya 79 au 80 mwanzoni miaka wakati wa kufunga mkanda. Lakini Samia, tazama alivyo rais wetu. Kama RPC una kumbukumbu utanikumbusha.
Kuona rais anatoa fedha yake ya serikali yake kwenda kusaidia mfumuko wa bei wa sukari, mfumuko wa bei sio wa nini. Lakini Samia amefanya kitu cha ajabu sana. Amesema mzigo huu wa mafuta kupanda bei, wananchi hawa hawatabeba peke yao, serikali itahusika kubeba mzigo huu. Nasikia mafuta kuanzia kesho Dar es Salaam tunanunua shilingi 3,000 na kitu. Nasikia, sina uhakika. Meya utanisaidia. Naweza kununua 2,500. Yaani atashuka kiasi kikubwa sana. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana.
Katika miji na vijiji vingi tulikuwa na changamoto kubwa ya kupata maji. Wamama wengi walikuwa wanatumia muda mwingi kutafuta maji, lakini tunamshukuru mama yetu ameweza kuweka miundombinu ambayo ni thabiti na kumtua mama ndoo kichwani, na hatimaye sasa kina mama wengi wanashiriki katika uzalishaji wa uchumi wa nchi yetu. Lakini kipekee sisi wanawake tunasema mama asante kwa jambo kubwa ambalo umetufanyia sisi wanawake, kutusaidia watoto wetu wa kike ambao walipata changamoto kwa namna moja au nyingine, wakashindwa kuendelea na mfumo wa kawaida wa shule, lakini kwa busara zako mama umeweza kuwawekea mfumo mzuri ili warudi shuleni na kuendelea na masomo. Asante sana mama, ubarikiwe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania kwa yale aliyotujalia, na hasa tunapofika wakati kama huu kuungana viongozi wa dini zote kwa ajili ya kuliombea taifa na kutambua kiongozi ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya taifa. Nitoe shukrani kubwa kwa Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa baraka tangu ameshika nchi hii kufanya mambo yanayoonekana, na najua mengi yametamkwa, lakini kwa upande wangu pia nimefurahi sana kusikia Mheshimiwa Rais ameamua kutujengea barabara zitakazofaa katika mji wa Mbeya, na naamini Mbeya na itakuwa jiji lililobarikiwa. Lakini vile vile lazima tutambue moyo wa kiongozi anapoamua kufanya vitu vya namna hiyo, sio Mbeya tu, katika taifa, ni moyo unaobeba watu wa Tanzania bila kujali dini wala kabila. Mungu amuinue na kumbariki sana. Na niseme hivi, katika Biblia kuna kiongozi aliwahi kukosea, ambaye yeye aliachiwa uongozi na baba yake Suleiman, akawaambia watu, baba yangu aliwabebesha mzigo kidogo, mimi nitawaongezea mzigo. Akawa amegawanya watu, lakini Mheshimiwa Rais wetu ameamua kubeba taifa hili kwa ajili ya kusimama na wananchi. Kila maeneo tumeona wananchi wanapolia, anaingia kubeba mzigo pamoja nao. Wananchi wanalia kuhusu mafuta, anasema pamoja na hali ya dunia ilivyo, na mimi nitahusika, lazima tutoe fedha kwa ajili ya kubeba mzigo pamoja na wananchi. Huyo ni kiongozi aliyeamua kusema, ninafuata shauri ya wazee, nitawapunguzia watu mzigo. Kuweka barabara ni kupunguza mzigo juu ya wananchi. Kujenga mabarabara ni kuwaondolea wananchi mzigo na kuwapa wepesi wa maisha. Rais wa namna hiyo lazima kila ulimi utambariki, na tunahitaji baraka katika nchi yetu na baraka kwa rais wetu. Wananchi wamtamkie baraka na yeye afanye mema kwa wananchi. Lakini vile vile tunapoungana viongozi wa dini kwa ajili ya taifa kuliombea, tunafanya jambo la kimungu, kwa sababu kila kiongozi alikuwa na watumishi wa Mungu nyuma yake. Kwa watumishi wa Mungu tunaposimama, maana yake tumemshika na kumuunga mkono na tuko nyuma yake.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana Mbeya, Mungu abariki taifa letu, Mungu abariki viongozi wa dini wote. Tuzidi kuliombea taifa letu na Mungu azidi kumuimarisha rais wetu na kumpa hekima ya kuliongoza taifa hili katika jina la Yesu. Na Mungu ampe watu sahihi watakaotenda kazi pamoja naye, na Mungu atupe neema. Amani iwe nanyi. Yangu ni mafupi tu hayo. Kibali cha Mungu na baraka za Mungu ziwe juu ya taifa letu, juu ya rais wetu, juu ya wananchi na juu ya viongozi wanaofanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais. Mungu awabariki sana.
Baba, nawasalimia wote.
Tunashukuru sana sana
Haya, alafu nawashukuru sana sana sana
Mheshimiwa, tupo hapa viongozi, tunashukuru sana, tunakupenda mama yetu, ndio
sana mnalolifanya. Nashukuru sana sana.
maana tumeamua kuwepo kwamba yako na kwa ajili ya taifa.
Ndiyo, ndiyo, na kwa kweli taifa linawategemea sana viongozi wa dini.
Ndio
Kwa maombi, sala na dua zenu ndio maana tunaweza kufanya tunayoyafanya.
tunashukuru, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mimi nawashukuru, tuombe na viongozi tuweze kuongoza kwa uadilifu, tuongoze kwa haki.
Tunashukuru sana Mheshimiwa, na ndio tunachofanya hivyo. Tumeguswa sana na uongozi wako unavyoongoza tangu umeingia, tumependa sana uongozi wako, na hasa tukaguswa, tukusanyike mahali pamoja hapa tukubebe.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumeendelea kuubeba, tuendelea kuubeba mama,
Ndiyo, nashukuru sana, natarajia sana na nategemea ushirikiano wenu.
mpaka tunafika mahali
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
asante, mpaka tunafika mahali tunasema kwamba ingekuwa kuna rais wa dunia, wewe tungekuchagua wewe rais wa dunia.
Watanzania tu basi wa dunia tusingefanya vyema.
Tunakupenda. Asante mama,
Asanteni sana, nashukuru sana.
tumefurahi sana jamani, pigeni makofi kwa mama yetu.
Mungu awabariki.
Asante.
Tunashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kufanya maombi haya muhimu sana kwa taifa letu, lakini pia muhimu sana kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baraka hizi ambazo mnazitoa kwa taifa, baraka hizi ambazo mnazitoa kwa Mheshimiwa Rais ni baraka pia kwetu sisi watumishi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya tendo kubwa siku ya leo.
Tunawaombea wanaoshika ngazi za mikoa, kipekee tukiinua mkoa huu wa Mbeya.
Leo nimeshindwa kulala vizuri. Na kwa nini nimeshindwa kulala vizuri? Kuna kitu kimenitesa sana ambacho kinazunguka kwenye taifa hili, na sielewi ni kwa nini. Kilianzia hapa Mbeya, hapa soko la Mwanjelwa likaungua, baadaye lile la mjini, sasa imekuwa ni moto unaoendelea, baadaye Kariakoo na yani, nadhani wenzangu mnasikia. Jana nikawasikia, nikawa naangalia pale Dar es Salaam lile soko lililopo pale nyuma ya Radio Tanzania limeteketea. Nikawa nawasikiliza wale wa machinga, wale wanaofanya biashara zile wanalia. Nikasema huu ni mpango wa Ibilisi ili kudidimiza uchumi wa taifa letu. Lakini tunayo mamlaka, viongozi wa dini. Kuna vitu ambavyo viko ndani ya mamlaka ya viongozi wa dini, na mamlaka yetu ni kuomba na kupinga roho zinazoharibu uchumi wa taifa letu. Jina la Bwana libarikiwe.
Nami napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hili, maana pasipo kuwepo mmoja mwenye maono hakuna kitu kingine, lazima mambo yataharibika.
Tunatanguliza shukrani zetu kwako kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu mtukufu umetufundisha umuhimu wa kushukuru uliposema katika moja ya vitabu vyako vitukufu kwamba wala in shakartum la azidanakum, enyi waja wangu, Iwapo
Uwabariki viongozi wetu waweze kutuongoza vema, kutuvusha salama katika kukabiliana na changamoto za ulimwengu zinazoikumba dunia kwa sasa kama vile vita. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe wananchi usikivu na upendo wa dhati kwa viongozi wetu.